Wenyewe hapa eh? Ndio ni wapi huyu? Si wa mjini huyu.
Wa mjini.
Alafu wewe si mkoko ni kwamba ni sisi watu wa kijijini ndio tuko heri, sijui tunaheshimika, unaheshimika na nani?
Mbona ameongea kwamba sisi tunafuatia dada yake? Kweli sisi wote tunamfuata hapa kijijini kweli. Unajua sisi wote ni marafiki hapa. Na ni lazima tuongee ukweli.
Mimi kwanza binafsi nimeshafika pale, nimeshaongelesha mambo yangu, nimepanda nano zangu pale, nano zangu nimeshazipanda panda pale, ila sijapata matunda.
Jinsi alivyokuambia, yani kwa jibu kwanza alikujibu.
Unakumbuka hiyo siku ambayo umenikuta hapa nikilima tu hiyo njia ya kwenda kisimani?
Alafu
Kibahati mbaya nami nimemtongoza.
mmekula nini jana? Mmekula nini? Kila mtu hapa
Sasa msichana mmoja, sisi wote tunafuatia, yani tufanye tuone nini tutafanya.
mnaniharibia, ni kama tumesikizana kwamba sio tumtongoza, alafu mimi mambo yangu yanaharibika.
Kama tumekuharibia kaka, hapo hakuna mambo ya kusema tumekuharibia.
Kupenda yangu sio ya kwako.
Ningekuharibia ni lazima anikubali mimi. Ila pia mimi anaonekana anasema kwamba mimi siwezi.
Wewe pia ni yani kiu, sijui mmekuwa na kiu ya aina gani? Yani, mtu hata auzi akafika hata sijui juma mbili nyumbani, yani kijijini kwenu tu.
Wewe ndio ujana.
Sasa yani tukitoka hapa moja kwa moja tunakwenda tupangie mambo sahihi, kwa sababu hapa yani njia ni hapa karibu watu kusikia hapa bwana. Huyu mtu hapa yani sisi sote tukipata muda tumshike hivi kifupi tumbake.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa unaona yeye ametuona kama vijana ambao hawana akili hapa, kwa sababu sisi ni wa wapi? Unaona kaka yake ametoka hapa. Amejiona yani amesema yeye ni mtu ambaye ana nguvu, wa corona corona. Sasa ni lazima tufanye mpango.
Ina maana gani? Ina maana gani sasa?
Ah, fungua akili bwana eh. Mpango mwenyewe hapa unajua hata kijijini kwetu hapa tuna watu eh. Watu kama akina Dolaman.
Yaani tunawasakanya hapa majambazi watufanyie jambo.
Yaani usiongee.
Ni siri. Yaani mtu ukiwa unaongea chunga sana watu watusikia, ila unaongea nini tukumpata Dolamani ama tuyafanye wenyewe?
Sisi hapana, tutampata Dolamani. Na tukimmaliza yani kaka yake tutakuwa tumekuwa yani mahali tutafika nyumbani kwake, yani tutafanya sisi wote.
Alafu wakija wakigundua tunafanya kitu mbaya.
Ah, acha mambo, nani atagundua sasa?
Watagundua nini kijana?
Nani atagundua? Nani atagundua? Kama wewe, yaani wewe ni kama utatusaliti wewe, ni kama utatusaliti wewe.
Wana kijiji, wana kijiji. Ah, siwezi nikawasaliti.
Yaani vijana ambao wasio na moyo kama wewe, yani mimi jana mimi hapa
Hata mtu wanaongeaga kwamba mtu ambaye hakuenda hata darasa la kwanza akili yake tu ni yake. Yaani
yaani akili ifunguki tu, wao uko hapo tu. Tunataka tupate mambo. Alafu wewe unang'ang'ania kwamba tukigundua tu. Nani atakugundua sasa?
Yaani haya maneno yangu mtayarudilia wakati tumepatwa kwa shida.
Kijana nini?
Alafu kama wewe uhitaji acha.
Kaka, nilikuwa nimejiandaa yani kwenda shambani, ila ni lazima tu.
Tutaona haya chumbani basi.
Kama hutaki tu.
Kijana pale umuridhishe.
Ama unaumwa yani wewe una nguvu za kiume.
Ninakiweka hiki kilidolido na tunafanya mpango kama tunamwona Dolamani.
Weka pale, yani tunapanga mengi hapo kwa shamba langu. Sisi tunakaa kama bwege hapa, yani watu wapange mambo yote, alafu ndio maana mimi nilikuwa nakwambia mwanzoni kama tunataka kuwa rafiki yangu. Sisi tunakuwa tu kwa mstari mimi na wewe. Yaani ndio hivyo sasa hapo tumepanga sasa kama vijana yani. Sisi ndio watu hapa bwana, mtu asikuje kutu, yani mtu anakuja kutukalia hapa, hapa ni kwetu, nyumbani kwetu. Vipi tena mrembo?
Safi.
Kuja kuteka maji.
Ndiyo.
La mimi pia niko hapa, yani nilikuwa nikimenyamenya miogo yangu hapa nyuma hapa kwa sababu shamba langu ndo linaanza hapo tu kwa mto huu hapa. Wenda mpaka mlima ule wa kule wa ng'ambo. Hilo ni shamba langu mimi kwangu mimi hapo na unionapo hivi. Ila kabla kidodo chako hakijajaa kidodo chako hichi, nitakuwa nikikukumbusha mambo fulani. Kwa sababu tangu ile siku yani niongee nawe imekuwa ni wiki mbili hujanijibu.
Unataka jibu gani kutoka kwangu mimi?
Yaani nataka jibu ambalo litanifurahisha, jibu ambalo yani litaniridhisha, pia moyo wangu pia ufurahi.
Unasema mimi nitakupea jibu ambalo litakuridhisha? Mimi kisi nilivyo hapa, hilo sahau kabisa.
Na nina imani hiyo.
Yaani nisahau eh.
Ehe, usahau kabisa.
So
Hilo ujue kabisa.
Yaani kama nawasikia waziri wa enga wanasema kwamba kama una shamba ambalo halitoi mazao, yaani unalima kila mwaka ila mazao yani yana si mazuri, itakubidi wewe mwenyewe utumie nguvu yako uende uchukue mboleo pembeni, alafu uje umwange kwenye shamba lako na itakutolea mazao. Sasa kama hapo unanielewa.
Umeona mimi shamba?
Ni kama wewe ni shamba, sababu itabidi mimi nikuletee mboleo nimwange pale ili utoe mazao. Mazao yenyewe ni majibu yako pale ama furaha yako kwangu.
Nimeona mjinga. Wewe mjinga kabisa.
Sasa tusipelekane mbali. Kwa hiyo yani inanibidi yani mimi nibebe mboleo nikuletee.
Mimi umeona mimi shamba?
Usidiscuss mambo mengi bwana yani. So umri wako ndio wewe bwana ni.
Toa mchafu wako hapo, mjinga mkubwa wewe.
Yani no.
Hivyo kijana, naona unataka kunizoea. Hivi unanijua kweli?
So kivipi yani mimi nafahamu vizuri wewe ndio wewe sijui Fidelina hapo umekuja hapo mgeni so mboleo sasa inaibeba sasa.
Ehe, unanijua kwa majina wewe.
Oh.
Eh, boda. Hapo po tayari?
Mimi niko tayari mkubwa.
Yeah.
Joe. Hey, yes. Hawa wageni nimesikia ati wanakuja.
Najua tunawasubiri hapa mlangoni.
Ya, mwasubiri.
Asante.
Yes.
Okay.
Ila msiwaingize kiurahisi sababu unajua hawa watu.
Unanijua mkuu, unanijua.
Yeah. Kaya.
Ndio.
Yaani nahitaji uweke hapo ulinzi tayari eh?
Nauweka mkubwa, nauweka.
Hamna mchezo hapo.
Ndio, mchezo hamna.
Yeah.
Ndio.
Una nguvu nakujua, una nguvu.
Mimi nina nguvu, nina nguvu.
Subiri tumuone.
Ndio, tunasubiri hapa.
Nini tena? Watu gani?
Yeah.
Njoo hapa.
Kaa chini, kaa chini pale. Njoo kaa chini hapa wewe.
Muje hapa.
Mambo tena mapigano hapa.
Fanya haraka huku wewe. Kaa chini pale, kaa chini pale. Kaa chini pale wewe. Nitakuchinja wewe, nitakuchinja.
Nauliza kwa nimekuja kuleta nini hapa?
Tunatafuta msaada, tunataka kuongea na mkubwa.
Mkubwa.
Unataka kuongea na mkubwa? Zame kwanza, unabeba nini huko?
Wewe sikili, wewe kichiki kuongea ongea.
Ongea basi, ongea basi.
Sikili mkubwa wako hapo kwa hiyo muda.
Hey.
Okay.
Okay, heshima zako mkubwa.
Ndio wewe ni mkubwa, lakini tunataka kumueleza mkubwa zaidi yani.
Okay, najua kwamba kweli mimi ni mkubwa, ila nyinyi mmeongea kwenye simu na mkubwa.
Ya ndo sisi.
Ndio pia wewe mkubwa.
Nini ongea nini sasa?
Hey.
Kimya, haya anakuja kwa sababu mmefika kwa haraka sana. Naomba mpitie huku ndani mkamuone. Yaani muoneke mmoja wao, inuka kwanza, inuka. Inuka pita hivi pumbafu. Umeruka hivi haraka haraka. Mambo ya kutetemeka.
Wewe, subiri kwanza wewe, subiri.
Mambo ya kutetemeka. Hey, akatoka na adabu.
Yaani
Mbona unabaki?
Yaani mambo ya kuvua viatu.
Wache mkubwa anaosubiri huko.
Haya.
Na mte. Acha nao wapite. Hebu mkae.
Kaa chini.
Hebu pumua kwanza.
Yaani
Hebu pumua.
Wewe.
Pumua. Mmepata nini hapa?
Msaada wako mkubwa.
Msaada kiasi gani ama msaada aina gani?
Okay. Sipo mwenyewe ila mwenzangu ataliongelea.
Yaani kusema kweli hapo kijijini kumefika wageni fulani hivi. So kati ya wale wageni yani kuna msijana, yani ni wawili, kuna msichana na kakake. Alafu sisi tunavyotuona hapa sisi ni vijana bwana, tuna pia moyo, tuna si binadamu, tuna haki ya kupenda. Ila tumeshampenda dadake, lakini kakake mng'ang'anizi bwana pale anatuzungua, yani anatudharau. Mwenyewe unajua pale sisi ni vijana wa hiki kijiji. So anatudharau yani mpaka anatutusi.
Anatuita sisi ni watu wa kijijini, ndo tumeona ni heri.
Eti wa shamba.
Ya.
Tunajua utatusaidia.
Kile ambacho mtakapofanya nyinyi Ni pesa. Pesa. Kila
Kuhusu pesa hata usitie shaka, yani tumeshaandaa mambo yote ya kufresh, yani yameshalala
Okay, pesa kabisa ni nyingi sana mkubwa.
zaidi.
yani tu wawili ndo wanaongea, wao waongee kwani?
Yani heshima, yani ni heshima nyingi pia
Mko sawa. Hebu mambo iko hivi. Mambo iko hivi. Vunja heshima. Yaani yule mtu mnataka nimfanyie nini kwanza wakati nitakapomshika?
Yani mkuu zaidi, mkuu duniani hapa. Mtu mwenyewe hapa tunataka ukimshika hapa tu, yani aende wapi? Aera.
Yaani mmalize.
Aishe kabisa yani.
Apite, yani apite chini ya maji. Ndio tumeongelea hivyo.
Yaani nahitaji yani mtalishani milioni 2 nitakuwa tayari nimeshawamalizia. Nitakuwa tayari nimeshawamalizia ni mission yote, nitakuwa tayari huyo namaliza. Yaani mnatazama kikosi changu hiki.
Tuna milioni 1.5.
Mnamtazama Junior. Mnamtazama Ebola. Amini sana kwa hiyo kazi.
Ndio mkubwa, lakini tunaombi moja tu.
Kubwa, tusaidie sana.
Yeah.
Unajua sisi kweli hatuficha kitu, si waporaji. Na kama mlisikia kwamba benki iliporwa, ni sisi tulipora, lakini kulikuwa tu milioni 1. Milioni 1 ndio ilikuwa kwa benki tulipora, ili sisi pia ni mje mtusaidie.
Milioni 1.
Tuko hapa kijijini tunajifanya wakulima, lakini kiukweli sisi tumewaibia kwa sababu nyinyi pia ni watakatifu wenzetu. Kwa benki kulikuwa milioni 1 tu ndio tunazo hapo.
Unazo cash cash.
Ziko nyumbani hizi, yani zipo lakini ziko nyumbani.
Yaani ziko nyumbani kesho, yani kesho jioni tunaweza tukaja na pesa na.
Tena mambo ya jioni hivi.
Hapana mkubwa, tuamini.
Yeah. Nawapea yani sali moja tu hii. Huyo mtu kwanza anaishi wapi?
Anaishi hapa kwa mzee.
Kabla sijawapea yani
Anaishi kwa babu hapo hapo, yani katala chini hapo, chini ya kanisa la Katolika hapo. Nyumbani kwao ndo pale, yani ukimwona, yani tuna ubaya huko kijijini kwetu, hatuna yani watu wa kupiga picha, tungepiga picha tungewaletea, lakini address yake anaitwa nani?
Shadrack.
Shadrack, yani huyo kijana ndo kutoka Kafe.
hako.
Hako kafe tu.
Hako mtakaona kakua maiti.
Kweli.
Hela msio na shaka. Pesa muweke kwenye mfuko vizuri, hela muje nalo vizuri. Nitatuma hao vijana wangu waende kunitwalia yako. Yaani kanafariki haka. Yaani alafu kwa muda huu nahitaji yani namba yake ya simu ama hebu nipe.
Zote address zote ziko humu ndani, ziko humu zote address, pia ni kata lake, mambo yote yako humu ndani.
Yaani hilo sali moja hiyo imeisha, nyote mshafika hapa na hizo pesa. Mnanielewa?
Ndio mkubwa.
Zaidi.
Hitaji letu huyo kijana mkimshika ni lazima mumpige vizuri. Ni lazima afe kabla amepigwa, ameteseka.
Ya.
Naomba muondoke. Ila nawasubiri hapa muje haraka. Umetupea. Naomba mfuniko kwako. Junior, mfuniko. Ebola, naomba yes. Ile ndio hiyo. Halo? Afadhali wewe umefika haraka. Afadhali ukafika haraka. Watu wadogo ndio maana kumenia hapa. Karibu. Unajua sahau. Yes.
Tena uchelewe huyu Nilikuwa nikijiandaa huko.
Tena unachelewa wewe.
Tena uchelewe.
Mwachane naye, mwachane naye. Hassan umefika kwa muda. Unajua kipi ambacho kimeacha na wewe hapo? Hamna. Hamna.
Ni kama tunajua, ni kama tunajua. Unajua kazi yetu sisi ni mabandia.
Yaani mimi najua kazi hapa ni kufanya mazoezi.
Mazoezi tu ndio unajua.
Kwani wewe ulikuja hapa kwa mazoezi?
Umwache kwanza aongee.
Ngojeni niwaambie.
Kwanza aongee.
Ngojeni niwaambieni.
Wewe.
Yaani nimeweta hapa sababu kuna kazi.
Na kuna kazi ambayo tumepewa. Na hili kazi si ya kupuuzia. Hili kazi ni la kwenda kumteka yule ambaye ametoka mjini na ni mjanja sana. Inabidi muje kwa vifuafua tu hivi. Na inabidi mtumie akili.
Huyo ujanja wake tunaumaliza. Tunamchinja.
Yaani huyo amefariki.
Tunamchinja. Huyo amefariki.
Amefariki. Amekwisha.
Amefariki kitambo huyu.
Yaani huyo amefariki kabisa. Pesa.
Wewe unasema pesa. Unajua pesa wewe? Inabidi
Unajua karatasi.
hamna, si karatasi. Unajua pesa, pesa ni ile pesa ambayo umefanyizia kazi. Hela mkilifanyizia vizuri, hizo pesa nawapea kila mtu mshahara mzuri mzuri. Haya tunatafuta kazi tu. Wewe tupewe. Na inabidi mimi niwasukumie mazoezi ya kutosha. Sababu huu wakati tunatuma kwa mission, mna kuyafanya nyinyi ambayo mnayataka nyinyi. Haya mazoezi ambayo nawasukumia, inabidi kila mtu ayashike kwa yale masikio yenu, sababu nyinyi wenyewe hamuelewi.
Mazoezi tena.
Na unajua mimi sitaki mtu aue kwa visu, ama kwa panga, ama kwa bunduki. Nataka mwenyewe uwe kwa mkono wako.
Kwa mkono.
Yes.
Tutajitahidi. Tutajitahidi kukuua kwa mkono.
Yeah. Basi inabidi wasukumie mazoezi na tunaanza kwa muda huu.
Ndio. Ndio.
Basi tunaanza na wewe.
Tunaanza na mimi?
Yes.
Okay.
Unajua hii technique ambayo nakupea hapa? Hili technique naomba ulitumikishe kwa hiyo kazi.
Yote. Yote. Si ulitufunja hapa jana.
Yeah.
Ulitufunja hapa jana.
Afadhali ulielewa.
Ndio.
Tunaanza. No, hii koti yako. Hebu toa.
Nifue.
Unadhani mvua inanyesha hapa?
Hapa mkubwa na kutifua.
Inuka wewe. Unafuni.
Okay, twende sasa.
Huyu ni mzembe.
Itakiwa hapa utanii.
Nakutifua, nakutifua.
Itakiwa hapa utanii.
Mzembe sana.
Taarifa inuka.
Huyu ni mzembe.
Nani mzembe wewe?
Wewe mzembe.
Wewe kwanza wewe.
Chona unanisahau mimi.
Acha mimi kama nakusahau.
Achana na hayo. Unamtazama yule? Hiyo tekniki naomba alitumie kwa hiyo kazi.
Tumeliona.
Yeah. Inabidi wewe.
Mimi tena.
Ainyi mwingine haraka.
Nipo kwa kabisa.
Hebu toa hiyo maski wewe. Maski inakuwa ni ya nini wewe?
Natoa. Unajua wewe subiri mkubwa, subiri.
Toa haraka wewe.
Kamata hapa. Wewe vizuri.
Simama kutekeana hapa.
Kuwa wewe.
Wewe unafanya nini?
Mmanya kufanya hii
Hapo hamna ngumi ambayo inaweza ikachwa kujisikia hivyo wewe.
iwe ya mwisho, usipige tena. Ni mazoezi mkubwa. Umeona kama sijui kama ni ukweli tu.
Mazoezi ya ukweli. Nimeshawaarifu.
Najua. Okay. Umesahau mkubwa.
Wewe vipi wewe? Toka!
Bora nibaki mwenye nyumbani. Hiyo si hiyo kazi tena.
Njoo.
Nini? Nimekuibia. Okay. Mkono wangu.
Wewe, unaharifu nini wewe? Njoo.
Hiyo tena sio kucha kabisa.
Hebu chini wewe. Njoo hapo, hapo.
Usipige tena hii mkono wangu umekuwa na. Okay. Hapa tunafanya mimi hata serious hapa.
Njoo. Wewe.
Mzaishi. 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 Mzaishi.
Wewe. Unatazama.
Nimeona.
Unatazama nguvu lako.
Nimeona.
Nenda huko hivi. Kabisa teke wewe tu.
Mimi nitakugonga kama mimi nakugonga wewe.
Kupiga mgomo unajua. Njoo.
Wewe.
Njoo. Njoo. Inuka wewe.
Mutandike vizuri. Vizuri unataka pale vizuri kabisa.
Unadhani pesa yaani inatoka mahali rahisi? Hiyo sasa ndio pesa.
Ninamgonga, ninamgonga.
Mgonge.
Mgonge basi tuone, mgonge
Unajua hii ndio
Mgonge tuone.
basi tuone. Mgonge. Mgonge.
Mgonge.
njoo.
Unacheza na kiongozi hapa.
Acha miguu yake atoke hapo, hajui kitu.
Wewe. Wewe.
Wewe mkubwa ukimwangalia kama hana nguvu.
Nenda huko. Nenda ufanye mazoezi vizuri. Ainyi mwingine haraka.
Kwa hapa wewe.
Ukagonga.
Nitamchapa huyu.
Mimi hapa.
Viatu vyake kweli. Mimi
Yaani huyu atamgonga kweli?
Njoo.
Haita
Wewe.
Hana.
Kwani wewe ulikuwa ukicheka hapa wakati walinigonga hapa?
Eh? Hebu kunyo. Unajua unapokea pesa nzuri wewe. Kuja.
Hamna ufunge mimi hiyo nimeacha.
Kuja.
Ndio ufunge.
Nitaitumia.
Uitumie mimi.
Kuja vizuri.
Sura yangu kabisa.
Inuka vizuri.
Uitumie.
Inuka vizuri.
Sasa hapa mazoezi
Okay, ndio hivyo. Inuka.
Mazoezi.
Inuka.
Hapa tena mimi niulize. Mimi
Tupa vizuri. Vizuri. Tupa vizuri.
Unamjua?
Hivyo.
Mkubwa.
Tamuumiza nani? Tamuumiza nani?
Atakuumiza wewe.
Mimi namuua huyu.
Mshamaliza helu.
Mwache basi wamuue.
Njoo.
Kaa kimya hapo bwana, afanye kazi zake. Mara
Hebu tazama, hebu tazama.
Unajua mazoezi haya ambayo nimewasukumia nyinyi?
Tumeyaona. Tumeyaona, tumeyaona.
Yaani nimetazama macho yanaanza kuja kuja eh.
Mimi imejenga kabisa.
Yeah.
Hapa hiyo mazoezi.
Najua kazi mtaweza. Najua kazi mtaweza kabisa.
Ukijana kabisa, naomba tu
Sababu hii ni mazoezi, imetufika.
Nimewacha.
mimi najua sasa hapa mimi napamba.
Yeah. Basi inabidi nyinyi mrudi nyumbani. Sitaki mtu aje na kisu ama mpanga lolote, mtumie mikono yenu wenyewe.
Namna hii.
Nikaleta wewe mkubwa.
Yaani unajua?
Hapa kubaki sababu ni mzembe muoga, ajui kitu huyo hapa.
Nani muoga? Nani muoga?
Wewe kaya nakusingizia.
Tutaona huku pia tunafanya kazi huku.
Amata kwanza.
Tutaona huku.
Mimi tutaona.
Ndio tutaona.
Hamna mazungumzo hapa, mtaenda wote.
Yeye ndo anakuwa kwanza wa kutoroka huyu.
Ndio tutaenda wote, lakini mimi ndo nitakuwa mkuu huku.
Ah, natazama macho yanaanza kuja kuja.
Hapa kumuua itakuwa rahisi.
Kaya. Jogo.
Mwenyewe.
Junior. Ebola.
Hana sauti.
Inabidi mjiandae. Inabidi mjiandae.
Hapa tupo tayari, tayari kabisa.
Okay.
Ndio.
Mimi na
Mnene. Nitakupigia simu muje.
tunajua.
Jana. Mbona pita haraka?
Sisi ni sisi.
Wapishe.
Kumbe na watapita hivi.
Ni wao.
Pita kaka. Yaani mmekaa wanono wanono kweli.
Ndio sisi.
Kweli.
Afadhali umefika kwa wakati.
Yaani sisi watiifu sana, yani tumeheshimu muda kabisa tulivyoagana vile.
Okay, basi. Hizo pesa ziko wapi?
Ya, pesa tena.
Pesa tutakupa.
No problem.
Tu dola man.
Mkubwa, tunakuamini.
Yaani mimi dola man wakati nilikuwa na miaka 10, yaani niliua shule mzima na watu.
Tunajua
Wewe, yani mzigo mwenyewe ndio huu hapo.
Hebu chukua.
Siko pale ndani, yani si wewe, si wewe.
Yeah.
Dola dola bwana.
Dola man.
Eh.
Ndio maana akajipa dola jina la Dola Man. So mkubwa, tunahitaji yani huo mpango ukamilike.
Hii ndio pesa.
Yani mtese sana kijana huyu, yani ametuchanganya sana.
Ikiwezekana muue, yani mnaua kidole kingine pia baadaye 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 alafu
Pesa zenyewe basi
So, yani tunasubiri tu maini, tunasubiri mipango yako, ni maamuzi yako pia, action yako. Na turidhike.
Yaani kwangu mkubwa, ninaamini ya kwamba huyo kijana ameshafa.
Huyu ameshaisha kabisa.
mwanitambua kwanza dola man.
Ya, ila ya.
Unajua?
Tuko pamoja mzee.
Unajua? Basi naomba muondoke.
Tuko na kazi yoyote tunakupigia tu.
Asante. Yeah, yule mtu yaani anataka fariki hapa tu.
Ita hivyo wewe. Wewe umewatesa watu huku mjini wewe.
Karibu ndani.
Ndio, ndio huyu mkubwa. Mheshimiwa ndio huyu. Ndio huyu.
No.
Ndio huyu mheshimiwa.
Yaani wewe.
Mwache, mimi ndo nitamuua.
Amba huku mzembe mzembe tu unajua wewe.
Kumpa kwanza mheshimiwa neno pale. Ndio hiyo.
Ndio zile mkuu.
Ndio yeye pale.
Yaani mimi kama shilingi 1.5 mkubwa.
Yaani msona hofu. Hiyo ni kazi nzuri.
Ndio. Wapo.
Kazi nzuri hiyo.
Unakufa kijana.
Geuka hivyo.
Unakufa.
Sasa unafanya kama ulikula ugali. Na wewe mbishi.
Ndio mimi naamua kuchinja mtu hapa.
Hapo.
Ndio namchinja ule.
Nenda kachinja baba yako hapo.
Namchinja pia.
Kweli.
Mumweke vizuri hapa.
Neno ni kwako mheshimiwa.
Tunataka kumfunga huyu.
Mweke hapa vizuri.
Kwako mheshimiwa pale.
Yaani umekuwa kama mtoto. Baya, kofia yako ni nzuri. Na uvae. Kichwa chake zito.
Wewe ni mzembe bwana.
Mzembe, wewe unajua kichwa chake zito kwa baba.
Wewe haraka kwanza.
Mpumbavu wewe. Mwenyewe rahisi rahisi hapo. Amekula sio mato nyingi. Acheni.
Ninyi hamkusikia?
Ingine.
Sasa.
Hebu tafuta kamba lingine huku bwana.
Leta kamba huku. Kamba. Zito sana. Yeye tumemtoa mbali. Okay. Ameisha hiyo. Hamna kuzingiza.
Ngoja.
Unajua mimi kupiga moto. Ndio tunamtesa sasa, ndio tunamtesa sasa hapa vizuri. Wewe kaa hapo pembeni unamuonyesha mambo ya kidunia sasa. Hii mbaba kakufunga vizuri.
Unamtambua wewe? Hebu nitizame vizuri wewe. Unaenda kupatana na malaika huko mbinguni wewe. Ama utaenda kwa shetani wewe.
Yaani mkubwa. Naomba tumue, yani kumtesa tutaona kama kweli tumue. Ndio, tumue. Huyo. Uwe.
Wewe ndo mnamuua huyu.
Tubu.
Yaani haraka kaka, fanya haraka.
Hapo ndio mwisho. Walituambia kabla ya kukuua tukutese kwanza. Wanasema tukutese wewe. Huyu unamuua. Huyu na jamani, mimi sitoweza kuua mtu kweli.
Ni mimi naongea na mkuu ndio tunaongea na wewe.
Kuua mtu hapa. Jamani, kwa kweli mimi kuua mtu sitoweza.
Huyu hawezi kuwa mtu.
Jamani, sitoweza kuua mtu hapa.
Njoo.
Sasa usiniue mimi, ndio yetu naua hapa. Hebu tena kuja hapa kwanza.
Pepe fujo. Sikia
Mimi sitoweza kumuua mtu kabisa. Kwa kweli mimi kumuua mtu siwezi, siwezi.
Yule mwache.
Niache.
Wewe ndio mkuu.
Mupe kisu akuje kuua huyu.
Ni kama anaongea hataweza kuwa.
Kaya. Mimi kumuua mtu siwezi. Siwezi.
Alafu napenda pesa.
Pesa nazipenda, nazipenda.
Muua wewe.
Uniache basi namuua.
Ukishindwa kumuua na wewe pia unafariki.
Nyonga vizuri wewe.
Alikuwa na mashavu kweli. Sasa kweli Mungu alikuumba na kofia yako. Ndio. Yaani ufariki na kofia yako wenyewe. Mungu atakupea baraka huko mbinguni. Nenda salama.
Kaya.
Ndio mimi hapa.
Naomba mtoe hapa mwende mkamtupe huko kwenye msitu.
Ndio.
Akuliwe na manyama huko.
Ndio tunaenda.
Fanya haraka.
Leo yani naomba tufanye surprise kwa sababu leo ndio umeoa moto.
Hata mtu afariki anapigwa, anapigwa.
Amshafariki. Tusome muziki.
Zimekuwa nzuri sana.
Ndio mama. Sasa mama zifunge basi.
Chunga kwanza. Sana mwanangu. Nipe. Okay, hapo zimekuwa poa. Hapo nimekuchora kabisa. Okay, nafunga kitambaa. Chunga nakufungia.
Shikamoo.
Marhaba, karibu mume wangu.
Ndio.
Karibu baba.
Yaani habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Asante. Natengeneza nywele.
Ndio.
Asante sana. Hivi mama, tuna watoto wangapi hapa?
Tuna wawili.
Tuna wawili.
Ndio.
Kaka yake FIDELINA yuko wapi?
Na mimi pia sijui.
Yaani tungejielekeza na yeye pale.
Na mimi pia sijui. Naweza kumuuliza FIDELINA.
Haujui?
Kaka yako yuko wapi?
Mimi sijui mama.
Hujui?
Ndio.
Hebu, ninyi hamjui namna gani? Yaani mna kazi ngapi hapa kwenye uwanja? Mna kazi ngapi? Yaani mama, Kile ambacho unatakiwa ni kuwalea sana na kuwalinda. Yaani wewe ni mlinzi wa watoto. Yaani mtaweza kuniambia kwamba hamjui mahali ambapo mwingine ameenda? Hivi mama, kazi yako nini hapa? Kiasi kwamba uniambia hujui mahali ambapo mwingine mtoto amejielekeza. Yaani wewe mapishi tu. Yaani kazi unazo hapa mbili tu. Ni kuwalea watoto na kuwaandalia chakula, mavazi uyafue vizuri. Yaani kazi yako ni wewe ni mlinzi wa watoto. Sasa ufiki kiasi kwamba haujui mahali ambapo mtoto amejielekeza.
Sasa baba, yeye kaniarifu hivi, yeye mambo yuko yeye atauzana nayo.
Hatawezana.
Ndio.
Kama yeye amerudi mahali ambapo wangu anapatikana, yeye nitafanya juu chini nijue, niwe na uhakika kwamba yeye amerudi mahali ambapo wangu anakuwa. Sababu hapa kijijini, yani tunakuwa mahali ambapo tunakuwa na majambazi, wanafanya kazi zao za ku... Ila mama, fanya angalisho.
Na jioni ya leo najua njia ya kwenda mtoni ndio ya kuelekea mtoni. So leo yaani atapita hapa tu. Kama nilivyowaarifu hii njia tu hii hapa, yani hatakosa kupita hapa.
Yaani kaka, plani yako ni bora sana. Tunamsubiri na anabakwa.
Ah.
Yule mtu
Anakuja.
Yule.
Anakuja. Anakuja. Haya.
Hapa. Baki pale kwa chini, tutakuja hapa.
Simama hapo bwege.
Umeshajiona hapa wewe mjanja hapa kijijini.
Yaka, kwanza umeniita mimi mshamba. Yaani utaona Yaani yule niita mshamba wewe.
Funga mdomo wako wewe.
Leo hii itakuwa shauri yako. Fanya haraka bwana. Haraka.
Fanya haraka pia na wewe, yaani muda unaenda.
Yaani umekaa. Fanya.
Pia nakwambia.
Unasikia nini wewe?
Umejiona mjanja hapa kijijini utajuta sasa.
Tazama Uko
Alijiona yeye ni mrembo hapa si?
Amna.
Wewe pia umesikia?
Yaani
Kweli tumejiridhisha yaani kwa kumbaka. Sasa kama watu watakugundua,
wakigundua itakuwa imetuletea shida.
No, hawezi akawaambia, ni itakuwa ni aibu kwake mwenyewe hapa akisema kwamba tumembaka.
Nina wazo.
Wazo gani?
Unajua, yaani kwake yeye mwenyewe anajihisi kama yeye hajawahi kutana na mwanaume yoyote. Si unajua hiyo? Tufanye hivi. Yaani
kuwa
Kuwa sasa.
Yaani lazima tumuue sababu siri yani itagundulika.
Itajitokeza hapa kijijini.
Lakini kweli. Lakini kumbukeni kwamba tena
Tumuue. Tukubalie.
Okay,
Yaani dhambi ni moja.
Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yaani mabraza. Jinsi mnaona hapa, jambo ambalo limenifikisha hapa. Yaani nimeanza kupata vindoto Mbaya sana. Nilikuwa ndani ya usingizi.
Ha. Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia kwamba wewe muoga tu, muoga tu, alafu unakuja hapo kama unaongea mambo ya msingi hapa tu umetuliza sauti eh? Haina mambo ya kutuelezea kweli. Mama, sasa tutabini ndoto zako. Sisi tunatuna hapa ni mimi Yosefu hapa.
Hata kama wewe sio nani mtabiri. Nawaeleza ukweli.
Uko nini sasa?
Mimi kwa kifupi nimemwota huyu mtu ambaye unajua nataka niongee nini?
Yaani niliona kwamba wewe utakuwa unaongelea mambo.
Yaani wewe utatoboa siri. Ni kama utatoboa siri wewe. Alafu umekuja kuona hata hujaangalia pembeni kama kuna mtu kabisa, mtu angekuwa pale nimsikie.
Yaani kutembea na
Si ndio maana nificha nisema mnajua.
Tunajua nini alafu mtu akisikia kama tunajua atauliza tena tunajua nini?
sasa ndoto yenyewe kaongelea nini?
Wakati nilikuwa niko usingizini, nimeona tu Fidelina akija akitaka tu kuninyonga hivi. Najua mababu zangu wana nguvu sana, ndio maana tu nimeinuka
Yaani wewe na macho yako yale kama sijui kama umeona hivi kwa macho yako hivi Fidelina.
kwa macho yangu mawili. Hivi ninavyokuona na ndivyo nimemuona.
Alafu nakuuliza swali, huko na mazishi yake ama ulienda? Ulikuwa mazishi mahali ambapo tulimzika huku wewe.
Yaani mtu tumemzika, yani tumemfunika na udongo, sasa unasema amekuja anakunyonga. Unaona sasa?
Yaani wewe, yaani kichwani mwako kuna kichaa kidogo tu, kwa sababu mtu ambaye tumezika hivi mimi nikikanyaga hapa. Yaani nafanya hivi na atabomoa hapo ana maso gani huyo? Eh?
Nimeshangaa sana.
Sikiliza.
Tena kwa jeneza tumefunika vizuri alafu wewe tumemwona tangu umeacha kuvuta bangi wewe kijana. Kama bangi kustahili, tuachie sisi, eh?
Yaani siku zote tunaenda hapa kanisani na wanatuambia kwamba mfu hajui lolote na hana nguvu, yaani hana kitu.
Alafu unaweka vindevu pale tu, yani kama sijui kama panya.
Nimemwona Fidelina.
Ndevu yako unaona ndevu zako sasa hazina kazi aswani.
Nimekushauri. Unaona?
Wewe tu nini?
Ongea kaka.
Ah?
Kuna nini? Ongea. Kuna nini?
Mama fanye jambo. Babu mfanye jambo, mfanye jambo babu. Umeona hujaona? Mnapenda kuotaota.
Niliwaambia kama nimeota.
Alafu ndoto zenu kila mara tu mwe mnaota. Mnapenda sana kuota kwa nini? Kwa usingeota angetokea wapi?
Ndoto zenyewe zimejitokeza. Niliwaambia.
Kaka zangu nilikuwa nikisema mmeniletea matatizo.
Nani? Nani kati yetu? Nani kati yetu?
Wewe umetupa masharti ya kwamba tuende kwa
Msubutu. Fungeni mdomo zenu, fungeni mdomo zenu. Fungeni kabisa. Mimi nafunga kamba nini? Mimi nafunga kamba nini?
Maana mimi nifunge mdomo wakati nilikuwa nikueleza kama itakuja kutupata.
Alafu utajua sio mimi wakati utakuwa kaburini. Yaani
Sasa
msiokuwa na mababu hapa, kama mtu ana babu yake hapa lazima atai mali kwa ya mtaji.
kijana, nilikwambia yani kwenda kwa mfumo.
Tuzichimbe kaburi zetu kama tulivyomchimbia yeye, nasi vile vile tutachimba kwa kaburi.
Alafu tunaota kama ni ukweli.
Hey, macho yako yawe mawili hakumuona. Hey, mmejionea wenyewe.
Yaani
Mmekubalia ndoto zangu. Ndoto zangu zimetimia.
siamini macho yangu kabisa.
Nyinyi pia ni ndoto zenu kuota kila mara. Usije moto tungemwona wapi sasa? Kuota pia.
Mimi ndio ndoto zangu ndizo zimemwamsha.
Si ndio wewe umesema umeota, usingemuota angetokea vipi?
Aisha, mbona wewe mwenyewe umejionea? Ubishi wa nini? Siamini macho yangu kabisa.
Utaamini ukiwa kaburini sasa ndio umetuletea shida.
Na sio kawaida yetu ya kufanya kikao kwa muda kama na huu. Kuna habari ya huzuni. Imesemekana kwamba mwanafunzi wetu ambao anaita kwa jina la Fidelina hayuko tena, amepoteza maisha.
Tutarudi nyumbani na huko nyumbani tayarisha kitu kidogo kusudi tuende kuleta pole kwa jamaa ya wenzetu